Siku moja pesa yenye Ruto anatengeneza. Wewe ulijuaje kama si mwizi? Wewe ulijuaje? Kumbe mwizi anajua mwizi mwenzake.
Wewe sasa.
Gachagua pole. Huwezi kuwa kama Raila Amolo Odinga, huwezi. Na tuwezi kukufuata. Ufuate na watu wa Mount Kenya. Na kama umeona ni ngumu, gawa kwenyu. Mtengeneze Kenya yenyu. Wacha kutusumbua hapa. Ati Gachagua anatuambia anaona hii Kenya sasa Kenya ni ya Gachagua. Hapana. Gachagua, sisi na wewe ni kama mafuta na maji. Hatuwezi kama tuko hamutakuwa na mkiingia tunatoka. Hamutaki sisi nyinyi, kila mtu akae kwao. 1997 Raila akasimama, mkamwibia tu, tukakubali, tukaenda kwa maandamano, tukakufa. Kenya ikakuwa sawa. Tuko wajinga zaidi, tuko support,
Ka support.
tukaonekana sisi ni wajinga zaidi, tuko support. Kenya ikakuwa ni sawa.
Sawa.
Raila kaona pana, Kibaki wa ufanyi, wacha nisimame. Raila akasimama, wakaona huyu mzee ni mjinga zaidi, tukashinda, wakatuibia watu wakakufa, wakakufa, wakakufa.
Kaiba.
Sasa hiyo Kibaki ni kiwete, na tukakubali tu tuongozwe na kiwete, na tuliibiwa, tukakubali. Uhuru akakuja tena, tukashinda, tukaibiwa, tuko tu. Uhuru akatuibia mara mbili tu. Uhuru ametuibia mara mbili, anatuibia tu.
Life life.
Ruto akakuja tena, tukazungumza na Raila tena, wakakataa.
Alafu
Uhuru akatuibia, akapea Ruto.
wakakataa.
Ati tena sasa hivi mnatuambia tena tujiweke serikali. Kumbavu nyinyi watu wa Mount Kenya. Hapana, nani mjinga?
Ah,
Sisi wajinga bwana. Hata nyinyi mutakubali matokeo 2027, mutakubali lazima.
mko wajinga.
Wenye mnatuibiaga tu. Hata sisi tunakubali. 2007 tumeibiwa, tumekubali. Hata nyinyi mutakubali. Ruto asi awin, asiwin anatangazwa.
Lazima.
Kama kuna kila bwana kwa mama yake. Kenya iko sawa. Na sita hii si tafadhali, lakini ijaanza saa hii, ilianza kitambo. So wanatuambia ati Ruto anaua. Ni sawa. Bwana Kenya iko sawa. Hata nani akufe, iko sawa. Hatukuleta Ruto sisi.
Eh?
Unajaliwa nipigia Ruto. Yesu yenyu William Samoei Ruto. Ni totam. Umekula chakula usikuje kulia hapa. Anulie huko. Anulie mwenye alipigia Ruto kura. Ni totam.
Two term.
Jaluo. Jaluo, Jaluo. Gachagua si hataki Ruto. Jaluo ni hataki. Na mtumie akili sisi Wajaluo.
Hapo sasa
Tutumie akili sana. Si ati hao watu wa kwa serikali wako.
wako.
Na wamenyamaza tu. Lakini sisi hii kidogo tunaongea sana. So tutumie akili yetu. Na 2027 Waluhya, hii mko sawa tu. Support Sifuna. Mko sawa. Msupport mpaka kwa debe. Haina shida. Oba Wakamba pia lazima support Kalonzo yenu mpaka kwa debe. Wakisii pia mko hapa. Msupport Matiang'i mpaka kwa debe. Tukutane. Sasa kuna kubembeleza sana. Mwenye anataka kwenda maandamano, kama unataka kupeleka jamii yako kwa maandamano, sawa, jitokeza tu. Na sisi Wajaluo, serikali ikiwa ni mbaya sawa, ikiwa ni mzuri ni sawa. Rigathi Gachagua, sisi na wewe hatulete picha. Ruto akishika Raila hivi ananyonga yeye shingo kwa, hatutakubali.
Eh?
Tunasema hiyo ni AI.
Ai.
Wacha kutupima. Ati Ruto kitu kidogo anatustua nayo. Ati Ruto alisema, oh, atapeleka Raila Bondo. Ni sawa. Nani kufangi? Hata utakufa.
Na kama unajua kifo za watu, ndugu yako alikufa, mtoto yake akafungwa, hiyo mbona uongelelei?
Na yeye ndiye alimfunga
Na wewe ulimfunga.
kwa sababu ya mali ya
So tafadhali, kama unajua kifo ya Raila, mtuambie kifo ya Kibaki alikufa aje? Hakuna mtu sisi Wajaluo hatukuuliza Kibaki alikufa aje.
Moi.
Raila ni Jaluo, ni mtoto wetu. Tutang'oa mtu meno. Kila mtu anaongea kwa mtoto yao. Raila Jaluo kufagi, Jaluo huwa ana rest in peace. Sasa muache Raila rest in peace. Au karibu kumaliza 1 year mbinguni. Hapa mbele tu mwezi wa 10 baba atakuwa amemaliza 1 year mbinguni. So Rigathi Gachagua, the more unaongea, the more unaharibu.
Unaharibu.
Hebu nyamaze. So Wakenya pia mkikuja na Rigathi Gachagua, mtaenda peke yenu. Gachagua si mzuri.
Tena yeye ni mbichi.
Ni ule Gachagua mmoja tu mwenye alikuwa anasimamaga asubuhi akisema kazi ya Raila Amolo Odinga si ni huyu ama ni mwingine? Kila kitu akiongea jamii, jamii yetu, jamii. Sisi pia ni jamii. So Wakenya tusipochunga ulimi ya Gachagua ni shilingi 5. Ulimi ya Gachagua ni shilingi 5, inaweza nunua kibiriti na ichome Kenya. Lakini Gachagua, hiyo ulimi yako choma nayo kwenyu Mount Kenya. So Wakisii, kama unataka kuchoma kwenyu, mchome tu Kisii. Waluhya, kama unataka kuchoma kwenyu, Uluyani. Luo Nyanza ukipatikana kibiriti umeseka cell 50 years. Hakuna maandamano kwetu sasa, hakuna. Na huko ni two term. Wageni wanakuja Homa Bay. Kujeni. Kujeni. Hatuna mambo mingi sisi kuje, lakini mkuje tu. Mkuje kama mmejipanga, mkuje.
Mtapeta mtamu,
Na tunawakaribisha sana. Si mnakuja na agenda.
mtapeta mtamu.
Mjakuja kutuambia sasa, for example sasa tuseme sijui ni babu ataongea, sijui ni Sifuna. Sasa Sifuna ati sasa Sifuna na ako Homa Bay. Ati watu wa Bay oe, oe. Ati tokeni kwa hii party ya ODM. Muingie kwa Linda Mwananchi. Hiyo si mawe. Hiyo ni mawe. Hiyo mtu atakula mawe. Huko ni stronghold yetu. Hapo chokoza sisi bwana. Mkuje na lakini mjichunge. Home kwetu. Ati home dala umevaa nguo.
Dala.
Ati sisi ndio Sifuna. Kujeni. Huko ni kwetu. Hatuchokozi mtu, lakini huko ni stronghold. Bedroom kwa baba. Sasa umekuja sisi huko ni ODM. Unakuja ukivaa nguo ya white. Aje? Kwani mjui kala ya ODM? So mkikuja kwetu number 1. Watu wa sisi ndio Sifuna. Msikuje na nguo ya white. Hiyo sio party yetu. Tumesema nyinyi watu wa ODM. Kujeni tukutane. Lakini mkisema ati tutoke ODM tuingie Linda Mwananchi, hapo vita itatoka. Hapo na hatuwezi. Juu hiyo ndio party tumebaki nayo peke yake na Gor Mahia.
Mbili tu peke yake.
So tafadhali wageni mtengeneze midomo ikiwa sawa sawa. Lakini kuna nyozi kuje. Kuna nyozi kuje, huko ni kwetu. Jenzi barini mimi nitarudia, usikuje wewe. Mwadharau Wajaluo kutosa wewe. Ulitusi Raila akikufa. Tena uende Nyanza. Msikuje. Watu wa Mount Kenya, mtungoje kwenyu. Oburu ana nguvu ya kufika Mount Kenya. Oburu akienda sana Mombasa anaogelea. Kisumu hatuna, hana nguvu ya nguvu. So mkikuja kwetu watu unaongea Kijaluo. Nango beraenya ingia Homa Bay. Hiyo ndio utaingia nayo. Ati nango poa. Kudu. Nyeri. Wewe si Jaluo. Umekuja kufanya nini? So train.
Ukiongea mbola mbola mbwena aferere gaina soka nedie mali pengine, lakini sio kwetu. Asanteni sana.